Mpaka majira saa ngapi? Saa 12 kulipwa pesa yake. Sasa hiyo ni siri. Asingeweza kusema kwamba mimi ninapiga hapa mawe na maumivu, kule nyumbani nimeambia nisiende na kitu. Hiyo ni siri kati yake na mke wake. Sasa na swala la kutoa ni siri kati yako na nani? Na Mungu. Ndio maana Ibrahim naye alipoambiwa nenda ukatoe huyu mtoto, hakumwambia hata mke wake, kwa sababu angeambia mke wake vimama vya siku hizi mnavyovijua, asingeweza kupandisha mlima. Na hata alipomkosa kosa kuweza kumtoa roho, angerudi nyumbani bado yule mama tangia siku hiyo wenda ndoa isingekuwepo. Lakini kwa sababu lilikuwa ni neno kutoka kwa Bwana, ni siri kutoka kwa Bwana. Jamani, jambo la kubarikiwa ni siri, na hizo siri mtumishi wa Mungu ameeleza. Na hizo siri sasa ukizizingatia unakuwa kiroho na unaongezeka kiroho. Sasa kuna umuhimu sana wa kuweza kutoa kwa siri. Bwana asifiwe sana. Mimi siku moja mdogo wangu mmoja alitoka kule Dodoma akapita pale nyumbani. Kumbe kwenye simu yake ana 1,700,000. Mimi nikamwambia bana, wewe nipe 10,000 moja. Mimi nilikuwa na kazi nayo. Nilikuwa nataka niende kuweka bando kwa ajili ya kuweka vipindi YouTube kwa ajili ya mahubiri yetu. Akasema hana hata 100 na ana nauli tu ya kwenda nyumbani. Akasema huna hata kabisa hata 100? Akasema yani sina. Akaenda kesho yake ameenda kule mnadani kwa kununua ng'ombe kama tatu, anaangusha 300,000 na 300,020,000 na simu. Ananipigia simu, kaka, nimeangusha hivi na hivi. Nikasema kumbe ulikuwa nazo? Naona sasa angetoa shilingi 10,000, mimi nikaweka bando kwenye simu yangu, nikaweka vipindi YouTube, watumishi wa Mungu kama nyinyi mkaangalia mkabarikiwa, zile pesa ile 300,000 singepona. Sasa jamani, swala la kutoa ni siri. Kwa hiyo na wewe utakapotoka hapa, Mungu akikwambia kesho ulete bati za hapa, ni siri. Usimwambie kwamba kwenye semina ile mimi nilitoa bati. Kati yako na Mungu ni siri yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa jamani, toa alafu uwe msiri. Hata ndoa tulizonazo ni siri. Ndio maana mwingine nyumbani anafinywa.